Bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wametakiwa kuwa na subira na kutoa muda mwafaka kwa serikali inaposhughulikia pendekezo lao la kuendesha shughuli za kilimo kwenye msitu wa Mlima Elgon. Na wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja wazee wa vijiji kutoka kaunti ndogo ya Cheptais na uliofadhiliwa na shirika la Kareo Mpya kujadili suala la amani, chifu wa kata ya Chesikaki Morris Wetala anasema japo pendekezo hilo liko mbele ya Rais William Ruto, kufikia sasa serikali haijatoa mwongozo wowote na kuwataka kujitenga na shughuli zozote za kilimo kwenye msitu huo. Kwa upande wake, naibu chifu wa kata ndogo ya Ngachi Moses Chebus amewataka vijana kutovuruga mkutano ama mikutano inayoandaliwa na wapinzani wao na kutoa wito kwa wanasiasa kuwawezesha vijana ili kuwasaidia kujikimu kimaisha.
Wananchi wetu kwamba msitu huo wakati huu hauruhusiwi kufanya ukulima kwa sababu serikali imeonelea ni vizuri wakadhibiti huo msitu ili ukatusaidie katika vyanzo vya maji.
Kuna wale ambao haswa wanatembea na vijana wetu, wanawalisha na pombe, ambao wakitembea nao wanataka kuheckle na kusema mambo mabaya kwa wanasiasa wenzao. So nataka niseme ya kwamba wawe na nidhamu. Na nidhamu ni kwamba instead ya kununua pombe na kuwapatia, waje tuembao na tuwapatie uwezo wa kufanya biashara. Wengine hata kama ni shoe shiners, so that wawe na uwezo kuliko kuwapatia shilingi 100 na kuharibu mikutano za watu wengine.